Usikie maombi yake utashangaa sana. Sasa hao watu walienda wawili kusali hekaluni, ambaye mmoja ni mtoza ushuru, mwingine ni Farisayo.
Ndio Mafarisayo.
Eh?
Namba 11.
Hebu sikia sasa Farisayo. Hebu sikia sasa mtu ambaye ameacha elimu. Hebu sikia sasa mtu ambaye eh? Yaani mtu ambaye asherati, yani hebu sikia maombi yake.
Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine,
Unasikia? Hebu mimi si kama watu wengine. Yaani mimi watu wengine ambao hawajaacha elimu, watu wengine hawajaacha marembo. So hivyo mimi si kama wengine Mungu. Mimi si yaani naona yani anajipiga kifua kabisa. Hebu sikia maombi ambayo huyu mtu ana si kama watu wengine. Kwa sababu gani?
wanyang'anyi, wadhalimu, wasinzi, wala kama huyo mtoza ushuru.
Yaani sikia. Unasikia? Hayo mambo yote nilikuwa nimetangulia kusema. Maana yeye si msherati, si mzinzi, si mnyang'anyi, sijui si mtoza ushuru. Yaani yeye alafu sasa acha tuache haya sasa mfarisayo ambao utasikia anazungumza na wewe anakwambia, maana mimi si kama wengine. Mimi natoa zaka zangu zote, mimi na sina marembo, mimi hata silewi, mimi hata sitangamani na wenye dhambi, mimi hata yani hiyo ni maombi sasa ya Farisayo.
Yes.
Kama unaomba haya my friend, hata wewe ni Farisayo. Kwani iko nini? Maana wewe hiyo ni Farisayo. Sasa hiyo maombi kama unajipiga kifua kwa kile ambacho unaona unafanya my friend, you are Pharisee scribes. Unaona sasa? Yaani mimi sika. Yaani imagine anaringa hata yani mpaka hata anajivuna kabisa mbele za Mungu. Yaani angalia mimi. Unajua kitu kwanza hayo maombi yako na kiburi. Sio kama unapata hapo. Maana haya maombi ya leo huyo mtoza ushuru Mfarisayo anapozungumza, kuzungumza tu kwake kunaonyesha kiburi. Sio kama unaona. Maana unajua kitu kwanza hata hakuwa anapiga hata magoti ama yani hata hakuwa ananyenyekea. Mungu angalia. Mimi si kama hao wengine. Angalia kama hawa wazinzi. Angalia kama hawa sio wamefanya. Yaani kwanza ndio unaona sasa hizi mtu ambaye wakati ambapo tulikuwa mahali pale mtu angesimama hivi. Hata kama ni kuhubiri, yani hata kama ni kupraise, alikuwa anasimama maana sasa yeye amehitimu. Yaani ana praise na maringo tu yeye hajasinzi, hajasini tu yeye ameacha elimu. Sasa unakuta mwingine yule ambaye wako pale hajaacha elimu, hawezi simama na ujasiri.
Yes. Kweli kabisa.
Hivi nashukuru sana hivi vitu vyenye vimetajwa ya kwamba wanyang'anyi, wadhalimu, wasinzi, wala kama huyo mtoza ushuru. Hivi vitu vimetajwa vinawahusu, maana hao tayari ndio wanyang'anyi. Tukiwaangalia kwa mtazamo wa Kristo, maana hizo zaka zao wananyang'anyana kule ndani wakiibiana. Nafikiri hata kwa Malakai makuhani walilaumiwa kwamba mnaiba vitu kama hizo. So unakuta kwamba hao ndio wanyang'anyi, ndio wadhalimu, ndio wasinzi. So ni wanafiki kwa sababu anasema yeye si kama wao, lakini ni yeye wa kwanza kwa haya anayeyataja haya.
Ni yeye kwanza. Wale unakuta kwa mfano wakati ambapo huyu mama anashikwa akifanya usherati. Si amesema hapa uzinzi. Huyu Mfarisayo anasema yeye si mzinzi. Unataka kuniambia wacha tuchukulie kulingana na vile ambavyo ilikuwa, kama huyu mtu hakuwa Farisayo mahali pale alipatikana pamoja na yeye angeshikwa. Sasa kuna vile ambavyo alikuwa na cheo fulani, hasi wewe mzee hakushikwa ama mwanaume huyo hakushikwa. So yani ni mnafiki. Maana kwani uzinzi unaweza fanya peke yako? Kitendo cha ndoa my friend huwezi fanya mtu peke yake, na ni opposite sex. Hakuna vile ambavyo unaweza kufanya peke yako. So kulikuwa na mwanaume na mwanamke. Kwa nini hawakushika mwanaume? Maana ni Farisayo. Sasa walikuwa ni wanafiki. Hakuwa alikuwa mkumba ali pale ama hakuwa. Ndio unakuta saa hii hii mikusanyiko hii ya mijengo ambayo unakuta watu, kuna watu ambao kuna mahali ukisoma ile 42 tumesoma, ukisoma 43, hebu enda kimbia hapo kidogo kama unafika hiyo Luka hiyo 43 uone. Anasema mnaketi. Hebu rudi hapo kidogo uone hao watu vile wanafanya. Hiyo 11 42. Sasa 4 msoma 43 kupitia tu
Luka 11:40 43.
3 nasema aje?
Ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwapenda kuketi mbele Katika masinagogi.
Unasikia wapenda kuketi mbele katika masinagogi. So ukienda kwa watu ambao ni hivyo tu, turudi mahali tulikuwa. Huko ukienda unaketi, unapenda kuketi mbele ya masinagogi. Ndio unakuta sasa ukienda mijengoni hii, ukienda katika makusanyiko haya ya katika mijengo hizi, unakuta kwamba yani hata bila kuambiwa, unajua huyo ni bishop, unajua yule ni pastor, unajua yule ni senior pastor. Yani wanapenda tu kukaa. Sasa huyo mtu ambaye ako mahali pale, hata kama atafanya nini, hawezi ulizwa. Sasa hao my friend, hao ndio hao. Hata kama ni mdhalimu ndani pa, ni mnyang'anyi, lakini maana ni wanafiki because of the hypocrite. Hawezi ulizwa. So anapoenda kuomba huyu jamaa anajipiga kifua kabisa. Yaani ajioni, sema mimi kama yani ni kama ana, yani ana, sio kama umewahi kufanya kitu alafu wewe mwenyewe ukae tu ujisikie tu ndio unaweza. Yaani umewahi kuona wakati ambapo tulikuwa shuleni? Sasa kuna wakati ambapo watu wanaitwa. Kwanza sasa kama kuna meeting ya wazazi hiyo siku mnafunga shule, alafu sasa mmefanya exam, sasa unajua automatically tunaenda kuriwandiwa. Ama unajua kuna wazazi, bondi kwa pale, walimu nini, hata ikizidi sana hata hiyo maybe walimu wako pale. Sasa unasikia unaitwa fulani. Yaani unapita hata kwa njia tu. Yaani maana kunaona kama kuna kitu umefanya. Mbele za Mungu si vitu kama hizo. Hatufanye, yaani mbele za Mungu hakuna kitu kufanyia eti umepita sijui nini, umepita kiwango cha wengine, hakuna kitu kama hicho. So huyu jamaa akaenda akaringa. Akaenda ziwa mimi nimetazama. In fact huyu mtu alikuwa na kiburi cha uzima. Maana hata ungempata mahali alikuwa amesimama, kama hata sio kama imesema alisimama ama alifanya nini. Anasema watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili yule Mfarisayo akasimama. Yaani hata imesema, hebu soma hapo hiyo 11.
Yule Farisayo akasimama.
Akasimama. Unajua kusimama, alafu akasimama akaanza kuongea. Mungu wewe angalia mimi. Angalia mimi si kama hao wengine. Si kama watu wengine, si kama wazinzi hawa, si kama wale walevi. Yeah.
Yenyewe nilikuwa najiuliza Yesu alijuaje kwamba ameomba hivyo? Which means kuna namna ambavyo alionwa, alijipresent. Hii kusimama hii
Hata kama si kusimama ile nimesimama hivi lakini
na kunawezekana hata huenda alisimama na akasijia kanao mbele ama aliomba vipi? Maana si watu ni wengi.
Yes.
Ya. Maana unaweza shangaa aliombaje mpaka Yesu alikaa wapi na alimsikiaje? Lakini mfano, anasema ni mfano.
Yaani lakini mfano, lakini kwa hiyo mfano ujue ni mambo ambayo hata leo hii yanaendelea. Hata kama ilikuwa hapa ni mfano anazungumza, maana anasema hiyo ni mfano tu anapeana ili kufundisha kitu ya kwamba katika uumbaji mpya, katika kiumbe kipya, ukijiweka wewe kiumbe kipya na mwingine yeye anajipresent. Unaona kwa mfano ukienda kwa hii watu ambao lakini tumepitia haya jameni, enda kwa hao watu leo hii, wale ambao walikuwa wenzetu katika upotofu na bado wakatalia katika upotofu ule, hata waliposikia wanakataa. Enda kwao leo hii, wewe katika uumbaji mpya utasikia vile atasema. So inatendeka in reality today. Kwa ilikuwa mfano. Haleluya.
Amen.
Huyu jamaa kweli kabisa. Ndio unakuta sasa kwa mfano, yaani hizi vitu anaposema wanakaa wanapenda kukaa katika viti za mbele, sasa masinagogi yao ni kwamba kama kuna mchango fulani huyo jamaa anataka anauziwe, ama kama ni tithe, yaani kwa mfano anatakanga maybe, yaani kuna wengine hata maybe wanataka aseme kuna watu waaminifu, yaani unaona Mungu anawabariki. Mfano kama mtumishi ama kama ndugu Matthew, unaona maisha yake, maana mchungaji amesimama sasa, hiyo ndio anapenda, yaani anapenda kusikia hivyo katika hii masinagogi. Maana kuna wengine wanafanyanga hivyo, mchungaji sasa ili achochee wengine wamfuate. Unaona ndugu fulani, yaani ili kama unataka kufanikiwa, kama unataka kuinuliwa katika maisha yako, yaani unaona mfano wa ndugu fulani, ndugu Matthew vile anakuanga mwaminifu katika utoaji wake, anatoa fungu kamili. Sasa wengine bana wanaanza sasa kujihukumu sasa, huyu jamaa sasa akisikia hivyo, sasa kama Matthew amesikia hivyo anatajwa yeye, yaani maana amebariki, anapiga kifua hata Kusema tu kweli, anaanza kuweka mipaka kwamba yeye si kama hao wengine automatically. Sasa hiyo ndio wanatakanga. Ndio sababu wanakaa katika masinagogi. Tusiende huko mbali sana, eh? 12 nasema
Mimi nafunga mara mbili.
Sikia, mimi nafunga mara mbili kwa juma. Yaani eti maana wewe haufungi, mwingine ndio unakuta sasa hizi ni kujipiga kifua. Unasikia mtu anasema, "He, hii wiki niko kwa maombi mlimani 40 days." Yaani ana announce hata kwa media what for? Si uende kama alafu sema hizi ni Mfarisayo. Unaenda kutangazia ili ukisoma sio ni Mathayo 6 ndio inazungumza kwanza, inasema si wale ambao wanatoa si kujionyesha kwa watu. Anaambia na uhakika wamekwisha pata thawabu yao kwa wanadamu. Mpaka hata anaenda na cameraman ili apigwe akifunga. Amepata thawabu kwa wanadamu basi. Maana kwani ni nani anataka apate? Si ni mwanadamu mwenzake. Anataka watu wajue kwamba anaweza kufunga. Amemwagiwa vumbi, yani amedhoofika kabisa. Yaani kabisa kabisa tuweza hata kushindwa kutembea, ndiye anaona thawabu yako umepata duniani hapo hivi.
Alafu cha kushangaza siku hizi wako mfungo mlimani lakini wanaitisha sadaka. Na wako mlimani.
Yes.
Anaomba saa ngapi na anaitisha hela.
Anaitisha sadaka.
Imagine. Huyu mtu ataomba saa ngapi?
Eh,
Na aitishe sadaka. Ako kwa maombi ama ako kwa kutafuta pesa?
tafuta pesa.
Sasa shughulika na chenye anafanya basi. Sasa anasema wanafunga. Ndio unakuta sasa anasema hii mwezi yote niko mlimani kwa sababu ya Kenya isipigane. Alafu wakati ambapo unafika within no time kunapigana vile mbaya zaidi. Na hakuna kitu alikuwa. Mungu anaona sirini jameni. Yes.
Anasema atakuwa anaombea Kenya, lakini anasema leo nilikuwa naomba, Bwana akaniambia kuna mama fulani ako hivi hivi na hivi, nakumbuka naombea Kenya. Yeah. Anasema hapana, sijui atume mbegu, sijui afanye nini.
Yes, atume mbegu.
Naona hizi vitu haziingiani kabisa.
Yaani kama alikuwa anaombea Kenya, ameanza kuona mwanamke ambaye anateseka kwa ndoa. Imetokea wapi? Kama alikuwa anaombea Kenya. Hawa watu ni wanafiki. Anasema mimi nafunga mara mbili kwa wiki. Huyu mtosha ushuru obvious. Huyu jamaa, huyu mfarisayo alikuwa na idea kwamba huyu hawezi funga. Ni kama saa hizi kuna wengine sasa. Yaani kuna mtu anaweza angalia hivi sema, huyu jamaa hata haombangi. Lakini kuomba kwake akudhihirishi kwamba ana haki mbele za Mungu. Ama kutokuomba kwake. Hiyo ndio kitu ambacho tunahitaji. Although maombi si nisiende huko. Unajua watu wengine tu wanajisikia tu nianze kusema hata hatufai kufunga, sio hatufai kuomba. Utafiti wa ulisema ni utafiti wa nini? Masikio ya utafiti. Imagine, yaani anaanza tu kunitafuta tu maneno already. Akisema tu kwamba nimesema tu. Sasa hao watu wako hivyo. Sasa alafu wewe useme wewe si mfarisayo na unafanya hivi. Anasema anafunga mara mbili kwa juma.
Alafu anasema hutoa zaka katika mapato yangu yote.
Hiyo ndio jina nilikuwa nataka tujue, tupate imetumika mara ya tatu. Hiyo ni mara ya tatu. Anasema na utoa zaka zangu zote, mapato yangu yote. Sasa yani kupitia zile zaka, yani kwa maana anatoa zaka. Enda kwa mtu. In fact, I have today I have that I don't know hiyo witness ya kwamba ama niko na experience kwamba wakati ambapo siku ambayo simekuwa hapa nyuma nyuma, wakati nilikujia Nairobi kuanzia maybe mwaka wa 2013 huko, so nikawa najua sasa, nikaanza kutoa tithe vizuri. My friend, ninapotoa tithe mambo ilikuwa inainuka. My mom was very sick. Yaani nauliza mpaka naenda kwa mchungaji namuuliza, sasa mimi natoa, ananiambia tuombe ulinzi. Ni ulinzi hakuna. Maana unakuwa mwaminifu katika utoaji wako. Yaani mimi naona akili zangu zinaniambia maana sasa si hivi Mungu anahitaji anilinde. Lakini mambo ilikuwa inatendeka. Yale ambayo sitarajii yanatendeka kwa juhudi zangu. Maana nilikuwa nafanya natafuta kwa juhudi zangu.
Ni kweli ilikuwa hivyo, tulikuwa tunafundishwa hivyo kwamba unatoa tithe lakini mambo hayakai sawa.
So ukimwendea mhubiri anakuambia kwamba kutoa hapo kwa sawa, lakini shida iko kwenye ulinzi.
Hiyo ndiyo aliniambia.
Unahitaji ulinzi, uombe ulinzi sasa.
Tuombe ulinzi sasa.
Unaomba ulinzi lakini wapi?
Yaani hiyo siku I think tulikuwa tunapatana, tunaenda tunaomba ulinzi Sunday kwa mfano. Maana sasa baada ya ibada naenda nakutana na mchungaji, namwambia hivi na hivi. So ananiambia uko mwaminifu sana ndugu, uko mwaminifu na utoaji uko sawa, lakini kile kinaleta shida ni ulinzi. Tunaomba ulinzi. Tumeomba Sunday, Monday mamangu anapigiwa simu, aongei, amuki. Sasa nauliza, kwani ulinzi huu ulikuwa unaombewa wapi? Na nikawa na maswali chungu nzima, lakini nilikaa tu katika ule upotofu mpaka wakati ambapo Mungu alikuja akanifunulia. Ikafika mahali nikaingia sasa kwa upotofu tena, nikaanza kusema hata mambo hiyo si nini. Yaani nikazidi tu kupotea.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuende tuone. Tunataka tunafika 14. Tuko I think 13 eh.
Lakini yule mtoza ushuru
Sasa sikia maombi ya kiumbe kipya. Akishajielewa. Although hata huyu mtoto Joshua hakuwa muamini, lakini si tumesema ni mfano. Tumesema ni mfano, tafadhali. Ni mfano.
anasema lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipika pika kifua akisema, E Mungu, uniwe radhi mimi mwenye dhambi.
Unajua huyu jamaa alikuwa na all the right kuomba hivi. Hivi ambavyo anaomba huyu mtoza ushuru. Maana wakati ule hakukuwa Roho hakuwa ameachiliwa na nini na nini. Sasa alikuwa na right kabisa. Awiwe radhi, anaangalia mbinguni sijui nini. Maana hiyo wakati kulikuwa hivyo. So hapa ufufuo si kama haujafika, yani Yesu hajaingia katika utukufu wake. So that's why alikuwa na all the rights, alikuwa na right zote kabisa. Kuangalia mbinguni, ujue kitu kwanza aliangalia huko mawinguni. Sasa hata hakudhubutu, anasema hata sijui kuna vitu anasema, lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali.
Wala hakuthubutu kuinua macho yake mbinguni.
Yaani hakudhubutu, yaani unajua yeye alikuwa anaona mbingu, yaani angeweza kuinua macho, yaani hata mikono tu pekee. Maana kuna wakati ambapo tumeambiwa mikono yako sijui imegusa sijui nini, hata usiinue mikono. Yaani unaambiwa hata usiinue mikono, yaani ukimwabudu Mungu, maana Mungu ako mbinguni, ukiinua imenajisi Mungu. Sijui imenajisi Mungu ama imenajisi hiyo ibada. Eti mikono yako si eti maybe kwa mfano unaenda ukagusa kitu cha wenyewe ama ukagusa kitu ambacho maybe si kizuri. Yaani unaambiwa hata usiinue mikono. Yaani vituko kabisa itanajisi ibada. Yaani maana mikono yako tu yaani sasa huyu jamaa alikuwa na hiyo kasi, hiyo picha kwamba hawezi inua mikono, yaani hata macho yake hawezi inua macho yake, maana alikuwa mwenye dhambi. Sisi tumekuwa tukiambiwa hivyo ama I think mchungaji tumekuwa victim sana na yeye. Tumeambiwa hivyo. Mpaka hata sisi tukaambia watu hivyo, maana sasa tuwaambiaje na vile tumeambiwa ndivyo tunawaambia. Usiinue mikono. Usinajizi. Eti utakase kwanza. Yaani eti wanasema anza kujitakasa kwanza. Eti ingia kanisa kama unajua wewe ndio unakuja kuongoza. Ingia kanisani kabisa. Utakasa hiyo miguu maana kuna mahali umekanyanga. Takasa hiyo mikono maana kuna vitu ambavyo umegusa. Si utakasa kinywa chako maana kuna mambo umezungumza. Maana macho pia maana kuna vitu uliona ili ibada isijisike. Mpaka vitu ulisikia kwa masikio. Yaani sasa ulikuwa unakuja kwa kama ndio unaongoza, unakuja mapema. Unaanza sasa, oh, unashika masikio chochote ambacho ulisikia kibaya. Na kisafisha kwa damu ya Yesu. Unanyunyiza damu ya Yesu kwa hiyo masikio. Unanyunyiza, bana. Tulikuwa na vituko sana. Oh God. Thank you Jesus. Yaani mpaka unasafisha macho na damu ya Yesu. Yaani unashika macho hivi alafu unanyunyiza damu ya Yesu. Maana uliona vitu. Sasa huyu jamaa alikuwa na hiyo haki. Sasa nimesema alikuwa na haki ya kufanya hayo mambo. Maana si bado utukufu Yesu hakuwa ameingia katika utukufu wake, achilie roho. Aweze kukaa kwa kwetu ama kwa wanadamu. 14 anasema aje?
Nawaambia, huyo alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwesaye atatiliwa, naye ajitilie atakweswa.
Haleluya. Nasikia anasema huyu amekwisha pata haki. Amekwisha pata haki, si kwa matendo jamani. Sasa kwa matendo huwezi. So Haina maana kwamba wewe ambao unatoa zaka na tithe na whatever uache. Sijakwambia uache jamani. Lakini kuna mambo, kuna the weight ya matter of the law. Kuna mambo ambayo ni ya adili, kuna mambo muhimu ya sheria ambayo unahitajika kufanya: upendo, imani kwa Kristo. Haleluya. Na rehema. Si kama itafika hadi huko kwingine, maana tumepata mambo sio mahali patatu kwa vitabu za Injili. Lakini ukisoma hiyo ingine ya kwa nyaraka zote kuanzia Warumi imetajwa tu kwa Ibri. Waibrania I think 7 hapo ndio imetajwa. So sio kama tufike huko, maana muda umesonga, lakini well, hebu tusome Warumi 7:14. Kwa sasa hiyo Warumi, hebu tusome 14 kwanza tuone kitu. 7 7 7 7 14.
Warumi 7:14 nasema hivi: kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Hapo
Yeah. Si Warumi, sorry, Waibrania. Pole, Waibrania si Warumi, please. I'm really sorry. I'm really sorry. Waibrania. Unajua sometimes na confusing Waibrania na Warumi. Ni Waibrania 7. Sorry. Kwa wale ambao walikuwa wameandika, I'm very sorry. I'm very sorry.
Waebrania 7.
14 kwanza tusome hiyo 14.
Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya utukufu, katika mambo ya ukuhani. Tena hayo tusemayo ni dhahiri sana zaidi, ikiwa ametokea kuhani mwingine mithili ya Melkisedeki, asiyekuwa kuhani kwa sheria amri iliyo ya jinsi ya mwili, bali kwa nguvu za uzima usio na kikomo.
Unaona hii Warumi, hii Waibrania ukisoma kuanzia 1 utapata kuna so bado hapo anafundisha utoaji, kuna vitu ambavyo hiyo Waibrania hiyo wacha tuandike hii point kabla nikuambie vile ambavyo nataka kusema kwa hiyo Ibrania. Vitabu vya Agano Jipya havitoshi kufundisha utoaji wa fungu la 10 au zaka, bali vitabu hivyo vinatosha kufundisha upendo katika utoaji. Nasema hivi, vitabu vya Agano Jipya havitoshi kabisa kufundisha utoaji wa zaka, bali vitabu hivyo vinatosha kufundisha upendo katika utoaji. Vinatosha kufundisha upendo. Pia vitabu hivi havifundishi kutokutoa wala kutoa, bali vinafundisha umuhimu wa utoa. Sorry, iko hivi. Pia vitabu hivyo ama hivi havifundishi kutokutoa, bali vinafundisha umuhimu wa utoaji wa muamini. Pointi ya kwanza nisema vitabu vya Agano Jipya havitoshi kufundisha utoaji wa zaka, bali vinatosha kufundisha upendo katika utoaji. Pia vitabu hivi havifundishi kutokutoa, bali vinafundisha umuhimu wa utoaji wa muamini. Ikiwa tutafundisha kuhusu zaka kutoka vitabu hivi, labda tunyofoe nyofoe mistari na tuitafsiri visivyo. Kama ikiwa tutafundisha tu, yani hivi vitabu vya Agano Jipya, kama tutaweza kufundisha utoaji wa fungu la 10 ama utoaji wa hizi zaka, hizi tithe, labda tunyofoe nyofoe vifungu fulani na mistari fulani na tutafsiri visivyo. Kama tutafundisha, yani kama tutafundisha utoaji wa hizi kwa kutumia vitabu hivi, labda tu tunyofoe nyofoe mahali unaenda unanyofoa. Kwa mfano pale ambapo Wakorintho suni 2 Corinthians 6:9-16 unazungumzanga apandaye hapa huvuna hapa. Sasa kama hiyo unaweza nyofoa tu na kuanza kufundisha. Kama sasa tufundisha utoaji wa hizi vitabu, labda tunyofoe nyofoe mistari na vifungu fulani, so haitoshi kabisa kufundisha. Nyofoe nyofoe mistari na tutafsiri visivyo kulingana na nia Ya mwandishi. Utoaji wa Agano Jipya hauko limited kwa fungu. Hii ni very very important. Utoaji wa Agano Jipya hauko limited kwa fungu la kumi, bali uko limited. Utoaji wa Agano Jipya ama utoaji kwa Agano Jipya hauko limited kwa fungu la kumi, bali uko limited kwa upendo. Yaani hakuna viwango katika utoaji wa Agano Jipya kwamba unatoa eti ukitoa fungu la kumi eti wewe umekamilika ama umekwisha toa. Iko katika upendo. Yaani utoaji wa Agano Jipya katika upendo. Hallelujah. Very simple. Sasa utoaji katika Agano Jipya hauko limited kwa fungu la kumi, bali uko limited kwa upendo. Haina maana kwamba ukitoa fungu la kumi eti sijui ndio umekamilika ama ndio ni upendo, katika upendo. Utoaji wa Agano Jipya. Hapo zungumza utoaji wa Agano Jipya ni utoaji wa kiumbe kipya katika Kristo. Maana si issue na kwamba nazungumza agano, ninaposema Agano Jipya ni katika ni utoaji wa kiumbe kipya. Yaani wa kiumbe kipya. Katika utoaji wa kiumbe kipya hauko limited kwa fungu la kumi, uko limited kwa upendo ama katika upendo ndani ya Kristo. Haleluya. I don't know. Tutaendelea maana bado hatujaelewa kitu, maana hata hiyo Waebrania I not have time kuizungumzia sana, maana kuna mahali ambapo tumepata tu saka sasa kwa nyaraka itakuwa kwa Waebrania. So sijui kama sitaendelea. Next time we will see. Hii kitabu cha Waebrania bado ambacho kinataja katika nyaraka kinazungumza nini? Ili utoe ama kinafundisha nini? Tumsifu Yesu. Tutaelewa alikuwa anazungumza nini ama alikuwa anamaanisha nini katika kipindi kijacho. Tunaweza malizia hapo tafadhali.